Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiwa bado tuendeleza na silsila ya kumweleza au kueleza thamani ya malezi ya yatima, ni moja katika malezi ambayo kwamba Muislamu anafaa kumpa yatima, ampe hanan na atfu. Hanan ni kitu ambacho kwamba cha sikitiko na upole, yani atfu ni mambo ambayo kwamba yanafanana kimaani. Almuhimu ni neno la kafala katika kumlea yatima ni kwamba kupatikaniwe hanani kwa yule yatima, kupatikaniwe atfu, kwa sababu kafala taduru ala maani dhammi, haula maani dhammi, kwa sababu ile neno la kafala ni maana ya kumchukua, kumpiga kamama, mfano pambaja. Sasa ile dhammi yataka riaya ambayo kwamba ile mzuri, unapofanyia dhammi upatikaniwe infaqi ambayo kwamba ni mzuri, bimaana unapomchukua dhammi ile, kumchukua kumweka kwako, umpe hanani, umpe atfu, umpe riaya, umpe annafaka ambayo kwamba ile mzuri, kwa sababu ndicho anachohitaji yatima. Kwa nini akahitaji? Kwa sababu apunguze ule takhfif, awe na takhfif katika msiba ambao kwamba alionao kwa kukosa wazazi wake. Kwa hivyo kafala ipatikaniwe hanan na atfu, ipatikaniwe riaya ambayo kwamba ile mzuri, ipatikaniwe infaqi ambayo kwamba ni mzuri, kwa sababu unamchukua mtu ambaye kwamba ana mawazo ya msiba uliomfikia, ima kufiliwa na baba yake au kufiliwa na mama yake, wote wawili kwa pamoja. Ndio inachohitajika kwa kila ambaye kwamba ni mwenye kumlea yatima. Na hili la kumpa hanani yatima na atfu yatima ili kumpunguzia yale ambayo kwamba alionayo, si maana kwamba yatima hufaidika peke yake, hata wewe hufaidika kule kumchukua yatima, na hata wewe hufaidika, kwa sababu kumlea yatima ni dawaun naji'un au dawaan naji'an liilaji qaswat alqulub, kwamba ni dawa ambayo kwamba iliyo sahihi kwa kupoza msusu wao wa moyo. Moyo wako unaposusua, dawa yake ya kuondosha ule msusu wao wako wa moyo ni kumlea yatima. Na haya tumeyapata kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usichukulie ya kwamba unapomchukua yule yatima ni kumuondoshea maswaiba alionayo yeye peke yake, la, na hata wewe una dawa waipata katika kulainisha moyo wako na ule msusu wao uliomo ndani. Bwana mmoja kwa hadithi ya Abu Huraira alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashtakia msusu wao wa moyo wake, qaswata qalb, anashtakia msusu wao wa moyo wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, in aradta an talina qalbak, an talina qalbuka au an yalina qalbuka fa at'im almiskina wa amsah ra's alyatim au wamsah ra's alyatim. Ukitaka moyo wako ulainike, utoke huo msusu wao uliomo ndani, basi fa at'imil miskina, mlishe maskini, wamsah ra's alyatim, kisha pangusa kichwa cha yatima. Unapomuona ukimpangusa, ile ni dawa, huwa yaondosha msusu wao wa moyo wako ulionao ndani yake. Na misusu wao ya moyo ni mingi siku hizi. Kwa hivyo dawa kubwa ambayo kwamba Muislamu anapotaka kuondosha lile susu wao liliomo ndani ya moyo wake, apanguse kichwa cha yatima. Na yule yatima wakati unapomchukua kumlea, wampunguzia takhfifu almasaib ambayo kwamba alionayo. Bali katika sharia ya Kiislamu imekuja kueleza chakula ambacho kwamba ni bora unacholisha ni kile unachomlisha yatima, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika Al-Qur'anul Karim akasema, yasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wabna sabil wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amjibu Bwana Mtume Muhammad baada ya kuulizwa na masahaba wake chakula bora ambacho kwamba watakuwa kuwa wao wanakitoa ni kipi? Yasalunaka madha yunfiqun. Mtume katika majibu ambayo kwamba aliyopewa na Allah awajibu wale waliomuuliza yasalunaka madha yunfiqun, akaambiwa na Allah, sema ewe Muhammad, ma anfaqtum min khair, kile ambacho kwamba mnachotoa cha khairi, bimaana cha halali kisichokuwa cha haramu, ni takuwa ni bora, falilwalidain, wapewe wazazi wawili. Ma anfaqtum min khairin falilwalidain, wapewe wazazi wawili, ni chakula bora wakati unapolisha wazazi wako. Wala akrabin, na wale watu wako wa karibu. Kisha Mwenyezi Mungu akasema watatu anayefuatiwa, ambapo utakapokumpa chakula, chakula chako kitakuwa bora, wal yatama. Tena ikaja wal yatama mbele, baadaye ikafuatia wal masakin, ikafuatia wabna sabil, wama tafalu min khairin fa inna Allaha bi alim. Ikawa yatima anafuatia baada ya wazazi wawili na akrabin, ni yatima watatu. Unapomlisha yatima ni chakula bora ambacho umechokitoa kwa sababu ya kumlisha yatima. Kwa hivyo ni maana ya kwamba chakula ukiwa wataka kukitoa na kiwe bora, wewe mlisha yatima, chakula kile ni miongoni mwa vyakula bora unavyomlisha. Ukiwa wataka moyo wako uwe msafi, usiwe na msusu wao, shika kichwa cha yatima. Bali Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika waingizwao peponi ni wale ambao kwamba waliomlisha yatima. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamarira wadaniyatan alayhim dhilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi, sababu ya kuepushwa na shari za siku hiyo ya Kiyama. Kisha walaqahum nadratan wa surura, na kupewa angalizi la Allah Jalla Jalalu na furaha. Kisha wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, kwamba malipo ya wale waliosubiri watapewa janna, ni sababu wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira. Zile sifa zote za peponi umezoelezwa, kana kama sikosei katika Suratul Insan, utapata ni katika watu ambao kwamba waliomlisha yatima. Kwa hivyo usione ya kwamba ukimlisha yatima wapoteza chako, la, hupotezi, bali wajijengea pepo yako. Usione kulisha yatima wapunguza bajeti yako, la, bali unaruka vizingiti ambavyo kwamba ni vya moto siku ya Kiyama. Falaktahama alaqaba wama adraka malaqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Ikawa Qur'ani ya kueleza njia ya an-najat ni kumlisha yatima, njia ya kuepuka akaba ya moto ni kumlisha yatima. Kwa hivyo ni tuwachukueni mayatima, tuwalee tarbiyatan imaniya, tuwalee tarbiyatan ala al-akhlaq al-fadila, ili waweze kupambazukiwa ni watu ambao kwamba waliotengea katika mujtama. Tuwape hifadhi mayatima kwa kuwapa zote haki zao katika malezi yao, namna sharia ya Kiislamu inavyoeleza, namna sharia ya Kiislamu inavyoeleza ndivyo inavyohitajika. Tena tukawekewa mpaka sura na namna ya kumlea yule yatima ili ainukie malezi yaliyo bora. Mfano, sura ya kwanza ambayo kwamba katika malezi ambayo kwamba yanahitajika ni mwenye kumlea yatima anapomchukua yatima ampeleke kwake nyumbani, amfundishe kama vile anavyofundisha watoto wake, ampe adabu kama vile anavyowapa adabu watoto wake, amlishe kama vile anavyomlisha mtoto wake. Na ndiyo malezi ya hali ya juu ambayo kwamba mtu akifanya hivyo amemlea yatima. Anachomfanyia mwanae na yeye amfanyie, baada ya kumchukua yule yatima kumpeleka nyumbani kwake, kwa sababu lianna kafalata alyatimi au lianna alkafila yuamilu alyatim kabni min abnaihi fi tarbiyati walhubbi walihsan walinfaq wa khairiha. Wakati unapomchukua kumpeleka nyumbani, kwamba yule mwaliyemchukua huwa anamfanyia yatima kama vile anavyomfanyia mwanae, kwa kile lolote ambalo kwamba atakamfanyia mwanae humfanyia. Hili ni moja au ndio daraja kubwa ambayo kwamba ya malezi ambayo kwamba yanaofaa kupewa yatima. Sampuli ya pili ni mtu ajitolee. Mtu ajitolee ikiwa wataka wajazam bima sabaru jannatan wa harira, wataka ile pepo, wataka kuruka vizingiti vya moto, wataka moyo wako usiwe na msusu wao. Sampuli ya pili ni utoe maadia yako, mali yako, pesa zako, umlee yatima japokuwa hayuko kwako, kama yuko kando katika vituo ambavyo kwamba yupo, ama kumtafutia watu wa kheri pia kumsaidia yule yatima ni moja katika malezi ya yatima, kumlea yatima. Na hii ndio adna kafala katika malezi ya yatima. Yoyote ambaye kwamba anatoa mali yake akapeleka katika riayati al-aitam huhesabiwa amemlea yatima. Kupeleka mali yake katika jumuiyati alkhairia huhesabiwa amelea yatima. Na yule ambaye kwamba anayemweleza yatima watu wamuelewe kama mimi, fa ala sabil mithali, hueleza yale manaqib ya yatima namna anavyotaka kusaidiwa, pia nimo katika daraja ya wale wenye kumlea yatima. Ikiwa atatokea mtu ataathirika na haya akapeleka cha kupeleka, kwa sababu adalu ala alkhairi kafailihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza mwenye kudulisha jambo la khairi kama aliyefanya. Kwa hivyo pia huhesabiwa ni malezi ya kumlea yatima, na huingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafil yatimi ana wa huwa kahataini fil janna, mwenye kumlea yatima na mimi siku ya kiyama tutakuwa tuingia peponi, kama vile nilivyoeleza hadith ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam an-Nawawi kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutilia sharia akasema, kafil yatimi lahu au li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna, kafil yatimi alqa'im bi umurihi min nafaqatin wa kiswatin wa ta'dibin wa tarbiyatin wa ghairi dhalika, wa hadhihi alfadila tuhsal liman kafalahu min malihi, min mali nafsihi au mali yatim bi wilayati shar'iyya, kwamba kafil yatimi ataingia peponi na Bwana Mtume Muhammad kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye kusimamia mambo ya chakula chake, mambo ya vazi lake, mambo ya kumtia adabu, ya kumfundisha adabu, mambo ya malezi ya aina yoyote, atashindana Bwana Mtume Muhammad kuingia peponi. Ama lahu au li ghairihi, imma huwa lahu yarudi kwa yule yatima watu wake, au li ghairi, au mtu asiyekuwa wake. Katika masala ya Imamu Nawawi anaeleza lahu au li ghairi, bimaana ikiwa yule yatima wanamlea ni watu wake au ni mtu asiyekuwa wake, Mfano wa karibu, babu yake, mama yake, babu nyanya yake, ndugu yake, ukhti yake, ammi yake, shangazi lake, khale yake, khalati yake, wote hao hesabiwa ni aqarib. Watakuwa wakiwa watamlea yatima, watakuwa wanashindana na Bwana Mtume Muhammad kuingia peponi. Walighairihi ni wale watu ambao kwamba ni ajnabi, watu ambao ni ajnabi walioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafil yatimi lahu wa lighairi ana wa huwa kahataini fil janna, katika neno la Bwana Mtume Muhammad liliokuja kwa riwaya Imamu Nawawi, watakuwa wanashindana Bwana Mtume kuingia wapi? Peponi. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, yahitajika uwe ni mtu ambaye kwamba wajua thamani ya malezi ya yatima, uende ukamchukue umlee. Ikiwa hutoweza kumpeleka kwake, basi yahitajika uwe utatoa maadia yako kulingamana na maisha ambayo kwamba yatakaokuwa anaishi yatima yule, umsaidie kiwango ambacho kwamba kitakachomsaidia kuinukia katika malezi ya alkamalia, awe na haja ambazo kwamba zenye kumtosheleza. Utakuwa washindana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umpe maakal, umpe mashrab, umpe maskan, umpe malbas, umpe taalim, kwa namna ambayo kwamba tahishi maisha matukufu, kwa namna ambayo kwamba hatoona, hatohisi kwamba pana tofauti yeye na watoto ambao kwamba na wazazi wake. Utakuwa unashindana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wala hakuna makosa ikiwa utashirikiana na mtu mwingine katika kumlea yatima, hakuna makosa, itakuwa ni bora kama huna uwezo, kile chako haba haba kitajaza kibaba, utakuwa unamlea kwa malezi ambayo kwamba mazuri wewe na mwendani wako, utakuwa zile thawabu azipata vile vile. Kwa hivyo ikiwa una uwezo sawa, hauna uwezo, mwendani wako ana uwezo, baba njoo tushirikiane tumlee yatima tupate kushindana Bwana Mtume Muhammad kuingia peponi. Utakuwa umefanya kitu cha maani ambacho kwamba chenye kumsaidia yatima kama yule. Basi bali mtu bora kwa Waislamu na kwa Bwana Mtume Muhammad ni mwenye kumlea yatima. Ni mtu bora takuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule ambaye ni bora zaidi katika kumlea yatima ni watu wa karibu zake. Watu wa nini? Wa akrabu zake. Ni bora kumlea yatima mtu wa akrabu yake, na ni bora yule anayemlea yatima kwa Bwana Mtume Muhammad. Huwa bora yule anayemlea yatima kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya Allah jalla jalaluhu, kama tulivyoeleza hadithi ambazo kwamba ziliomo nyingi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bora wa kumlea yatima kama masaila ambayo kwamba tulioeleza alwilaya ya nyuma, masaila ambayo kwamba tulioeleza alwasaya wa nyuma, masaila ambayo kwamba yanayoelezwa ya kafala, kama wanazuoni wanavyoeleza ni kwamba familia yake ndio itakuwa bora, na utakapokuwa mlea yatima utakuwa ni bora kwa macho ya Bwana Mtume Muhammad na mbele ya Allah jalla jalaluhu. Katika taratibu ambayo kwamba wanazuoni wameipanga, wale ambao kwamba ni bora wa kumlea yatima, kwanza awe bunuwa, ubuwa, ukhuwa, umuwa. Ikiwa watapatikaniwa wale ambao kwamba tumezowataja, makhale, maami, sijui nini, wote ndio huenda kwa karibu ya asaba, wale asaba walioko karibu kama jadda, jadda kwa mama yake, nyanya mama yake, au khale. Ikiwa watapatikaniwa watu wa karibu kwa upande wa mama, hakimu atahusia mwenye kumsimamia kafala yake, au atapelekwa katika Darul Aitam kama inavyoeleza sharia. Lakini bora zaidi ya mwenye kumlea yatima iwe ni usra yake kama Dini inavyoeleza kwa dalili, yatiman dha maqraba, yatiman dha maqraba, yatima mwenye anaelelewa na wale ambao ni wa karibu, mwenye watu wa karibu wale wenye kumlelea, ili apewe riaya na inaya ambayo kwamba itakuwa ni mzuri, ainukie maisha ambayo kwamba ni mzuri, kwa sababu wale watajua wamlea yatima ni yatima na wajua kwamba huyu ni wao, yatiman dha makhraba. Ama wengine watakuwa wamlea yatima lakini si wao, japokuwa kwa zile fadhaila ambazo kwamba zilizoelezwa na Al-Qur'an na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad watazisimamia, lakini itakuwa haiko sawa baina ya mtu karibu wa yatima na mtu ambaye kwamba ni kando katika malezi ya kumlea yatima. Hivi ndivyo ambavyo kwamba inavyohitajika ukitaka kuwa unashindana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuingia kwa pepo ya Mwenyezi Mungu aliyowaandalia watu wema. Basi moja linalohitajika ni umlee yatima, na ufahamu chakula ambacho kwamba ni bora ni kile ambacho kwamba unachomlea yatima, na ufahamu ikiwa moyo wako umesusua, basi hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotueleza ni kwamba kwa yule aliyemuuliza kwamba moyo wake umesusua, umekuwa mgumu, hausikii mauidha, hausikii nasaha, basi Mtume akamwambia papasa kichwa cha yatima, baada ya kueleza at'imil masakin, kula walisha maskini, alafu na upapase kichwa cha yatima. Hivi ndivyo dini inavyotueleza, na Mwenyezi Mungu atujalie taufiki ya kulea mayatima ili tuweze kupata fadhila mbele za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kulea mayatima ili tushindane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kulea mayatima ili tuwe ni watu bora mbele yake siku ya Kiyama, kwa sababu watakaokuwa bora, watakaoepushwa na moto ni wale ambao wanaolea mayatima. Mpaka hapa tutakomea. Asadallahu awqatakum wa ila liqai wa shukran jazilan. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.